Junja
Ikiwa Alquranu yufassiru alqurana, tunaambiwa Qurani inafasiri Qurani, yani Qurani yajifasiri wenyewe. Tuangalie kweli hii aya imetufidisha takwa ya kimazingira katika Qurani. Hujurati, Allah tabaraka wa taala aya ya 13 Suratul Hujurat, hapo hajataka kuwaandaa kwa sababu alikuwa sasa anazungumza na jamii. Allah anazungumza na watu wote, Wakristo, Waislamu, Wayahudi, sijui nani sijui nani. Ndo maana hakutumia ya ayyuhalladhina amanu, akasema ya ayyuhannasu, enyi watu. Hapo kaingia Mpogopogo, kaingia Kiremile, kaingia sijui nani, kaingia nani, wote Allah anazungumza nao sasa, anawaambia enyi watu. Angalia falsafa ya hii aya Qur'ani, usiangalie juu juu, angalia Allah tabaraka wa taala alivyoanza, ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, lengo litaarafu, inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah tabaraka wa taala katika aya hii kwanza kaonesha kuna umuhimu wa kutambuana baina ya makabila. Makonde amjue Mdengereko kwamba Wandengereko sifa yao wanajifanya Dar es Salaam yao, mtanisamehe kama mpo. Hawa wa Makonde ndo tunasema ashraf kabila, kabila tukufu kusini. Lakini lazima ujue Waruguru sifa yao wafupi. Sasa ukijua hivyo, Allah sasa ndo anakutengeneza, inna akramakum inda Allahi, mbora wenu nyie mbele ya Allah mcha Mungu. Usije ukasema hawa si wafupi wafupi Wapogoro, ngoja tuwaletee dharau, sisi ni wacha Mungu zaidi bwana. Na kuletea kisa Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, alikuwa ni sahaba ambaye anapendwa zaidi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa na kawaida ya kuwafundisha masahaba zake namna gani jamii na jamii inatakiwa iishi. Sasa siku moja Abdullah ibn Mas'udi naye alikuwa kama mrugulu hivi, mfupi mfupi kama Junja, miguu yake imekaa nyuma mbele. Alichokifanya Mtume akamtuma Abdullah ibn Mas'udi, kapande juu ya mti ule, nichumie tunda uniletee. Mwamba tena katumwa na Mtume, hakupepesa jicho, kakwea, kafika juu kaporomosha matunda kibao, anamletea bwana Mtume. Masahaba kicheko. Pale pale Mtume akabadilika sura, fastashata ghadhaban, akatibuka kapanda hasira, amekasirika, anasema limadha tadhakuna, kwa nini mnamcheka Abdullahi ibn Mas'ud? Kwa maana pale ishara kwamba walijiona wao ni bora, wakati inna akramakum inda Allahi yes atqakum, mbora wenu nyie ni mcha Mungu. Mnajuaje nyinyi bora kuliko huyu? Anawatajia sasa daraja lake mbele ya Allah tabaraka wa taala, anasema wallahi la rijli Abdullah ibn Mas'udi fil mizani athqalu min ahadi au min Uhudi. Inawezekana ikawa ni ahadi au Uhudi. Ikiwa ni Uhudi mlima ule, ikiwa ni ahadi mmoja yote katika nyie. Anasema namwapia Allah, hii miguu mnayoicheka ya Abdullah ibn Mas'udi ni mizito siku ya Kiyama katika mzani wake kuliko mlima wa Uhudi au kuliko mmoja yote miongoni mwenu nyie masahaba. Kwa nini mnamcheka? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala katika aya hii ametufundisha ilmu al-akhlaq, elimu ya tabia baina ya mtu na mtu, makabila, watu jinsi gani wanatakiwa waishi kicha Mungu. Ndugu zangu katika imani, ni wahusie tuwe wacha Mungu, kwa sababu ucha Mungu ndo kitu pekee kitakachoondosha tofauti zetu, ndugu zangu katika imani.